Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa hii nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kuwapongeza wizara yetu hii ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wake wote wa wizara. Kwa kweli wametuletea bajeti ambayo wamegusa kila sekta na matarajio yake na matarajio yetu wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuiona sekta hii ya uvuvi na mifugo kwamba hii ni sehemu ambayo serikali yetu itainua kipato cha mwananchi mmoja mmoja, kitaongeza ajira, lakini pia kitaleta uchumi mkubwa ndani ya nchi yetu, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya nchi hapa duniani zinaendeshwa kwa uvuvi tu na nyingine kwa mifugo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza, lakini pia nampongeza kwa dhati Rais wa Zanzibar kwa sababu kwenye uvuvi wa Bahari Kuu ni chombo cha Muungano, na ndiyo maana mawaziri wetu wote wawili wako hapa na kila mwaka tunakuwa tunawaona. Nawapongeza sana kwamba na kule Zanzibar sasa kuna mikakati madhubuti ya kuhakikisha Zanzibar nayo kwa kushirikiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia chombo hichi cha uvuvi wa Bahari Kuu kinataka kuwekeza kwenye sekta hii ya uvuvi wa Bahari Kuu. Nawapongeza sana serikali zote mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, napongeza wizara kwa kusamehe na kuondosha tozo mbalimbali katika sekta zote za uvuvi, mifugo na mambo yanayohusiana na mazao hayo, ikiwemo sekta ya maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya maziwa ilikuwa na changamoto nyingi sana huko nyuma kutokana na tozo mbalimbali ambazo zinakwamisha ukuaji wa sekta hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tozo 8 zimesamehewa au zimeondoshwa katika sekta ya maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokiomba sasa tuendelee kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya maziwa kwa maziwa yanayodumu kwa muda mrefu ili kuokoa maziwa ya wafugaji wetu yasiharibike na sisi kuepuka kuingiziwa maziwa ambayo virutubisho vyake vimeongezwa baadhi ya mambo ili kuathiri afya zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, usalama wa chakula pia unapatikana kwenye sekta hizi mbili, mifugo na uvuvi. Naipongeza sana serikali kwa kutaka kuwekeza katika sekta hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, serikali inawekeza fedha nyingi sana kwenye sekta ya ufugaji kwa kuwajengea mabwawa huko waliko wafugaji wetu. Lakini cha kusikitisha, uwekezaji ule unatuvunja moyo kwa maana haufikii viwango vile ambavyo vinatarajiwa. Ninachokiomba kwa wizara, pamoja na kwamba maeneo ya wafugaji yako ndani sana, wawe na ufuatiliaji wa mara kwa mara kuhakikisha malambo na mabwawa hayo yanajengwa kwa viwango vinavyostahiki ili kuzuia kupoteza fedha za serikali za walipa kodi wa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta hii ya mifugo bado mfugaji hafaidiki na soko au fedha kutokana na bidhaa yake ya ufugaji. Tumepata masoko kutoka nje ya nchi, majirani zetu tunao, lakini kiunganishi hapa kinakuwa kikwazo kwa sababu wanakutana na madalali. Madalali ndio wanakwenda kwa wafugaji, wanawachukua ng'ombe mpaka Dar es Salaam, wanawakabidhi wale wafanyabiashara. Cha kuhakikisha kwamba sasa wizara, pamoja ni kwamba hii ni sekta binafsi, lakini kuwe na kiungo, angalau kuna kituo mnunuzi anafika wapi ili aweze kuwapata hawa ng'ombe kupitia kwa mkulima au mfugaji mwenyewe, ili afaidike zaidi yule mkulima na mfugaji, sio dalali. Kuna udalali mkubwa hapa unafanyika kwenye sekta hii ya mifugo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kuimarisha sekta zetu au tasnia zetu za utafiti kwenye uvuvi na kwenye mifugo. Hapo ndo tutapata malisho bora, tutapata mbegu bora, lakini tutapata mazao bora kwa ajili ya sekta zote mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nigusie uvuvi wa Bahari Kuu. Mheshimiwa, uvuvi wa Bahari Kuu Muda mwingi tulikuwa tunapiga kelele kuhusu sekta hii kuwekeza katika uvuvi wa bahari kuu. Napongeza kwa dhati serikali sasa imejikita kuingia kwenye sekta ya uvuvi wa bahari kuu, kwa maana ya kwamba kuagiza meli mbili za uvuvi kwenye ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa. Tumeona mambo yameanza. Tunachoomba sasa serikali iwekeze fedha kwa haraka ili bandari ile imalizike, meli hizo zinunuliwe na vifaa vyake vingine vijengwe ili tuingie kwenye sekta ya uvuvi wa bahari kuu na sisi tuweze kufaidi rasilimali alizotupa Mwenyezi Mungu kwa kupitia bahari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea kwenye uvuvi wa bahari kuu inaungana na shirika la Tafico. Nimeona mipango mingi ambayo imepangwa kwa ajili ya kulifufua hili shirika ili lianze kazi. Shirika hili linahitaji uwekezaji mkubwa, linahitaji fedha nyingi kwa sababu miundombinu yake inatumia gharama kubwa. Tusione kuwekeza kwa sababu tukiwekeza leo tutafaidika kesho. Tunapowekeza zaidi kwenye shirika la Tafico tutavuna zaidi mabilioni kwa mabilioni ya fedha na tutaongeza ajira, tutaongeza ukuaji wa uchumi na pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika hili ni muhimu, shirika litatukomboa kwenye sekta ya uvuvi kutapoingia kwenye uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanye hili shirika lianze kazi haraka, liungane na bandari ya uvuvi, tuingie kwenye uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tufaidi, tusiwe kila siku tunapiga kelele bahari kuu, bahari kuu. Bahari imejaa samaki, manchi ya nje wanakuja na mameli yao yanavua, sisi tumekaa. Mwenyezi Mungu katuruzuku hii rasilimali, tuitumie. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwekeze, tutavuna zaidi ya tunachowekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, serikali na mipango nimeona kwenye wizara kuwasaidia wavuvi wadogo wadogo kwa zana za uvuvi. Tuendelee kuwasaidia wavuvi wetu mikopo nafuu ili waingie kwenye sekta ya uvuvi na wao wafaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi ni kazi ngumu. Unapotoka kwenda kuvua unajua kwenda, hujui kurudi. Ikikukuta dharba huko unaweza ukapotea baharini na usirudi, au kwenye ziwa usirudi, au ukapotelea nchi jirani, baada ya miezi mitatu ndio unaokotwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi una hali ngumu, tuwawezeshe wavuvi wetu wavue kisasa na kwa tija, ikiwemo kuzifanyia marekebisho sheria na sera mbalimbali za uvuvi iwe manufaa kwetu na wavuvi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, kuna mfuko.
Mheshimiwa, muda umemalizika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwa kusema tuendelee kuvua na kufuga kwa kuhifadhi mazingira ya nchi ili kunusuru nchi yetu isiyo ikawa jangwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Khadija Hassan Aboud.